Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Februari tarehe 4, 2022, na kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa magazetini. Na haya tunaanza na magazeti ya michezo na magazeti ya leo haya hapa, na tuanze na gazeti la The Champions ambayo nasema sisi sio wao, hawa ni wanayanga, wanasema Yanga watamba kulipizia kisasi Simba kwa Mbeya City. Na kama kawaida unyama wa Simba umerejea. Anasema mtakoma ni baada ya kuwa jana mechi ya jana ya Simba na Tanzania Prison wameshinda bao 1. Na gazeti lingine la michezo ni gazeti la Raia Mwema ambalo nasema ubingwa Yanga wawekana vikao. Gazeti lingine ni gazeti la Mwana Spoti wa Machinga ambalo nasema Mchengerwa ahidi kukutana na mdau wa sanaa. Gazeti lingine ni Jamvi la Habari ambalo nasema pia mkataba wa Morrison waanza kumeguka Kisimba. Azam FC wanautaka ubingwa wa kombe la FA. Jamvi la Habari pia gazeti lingine ni gazeti la Uhuru michezo ambayo inasema Chama kuikosa ASEC Mimosas. Pale kuna sababu kwa nini. Na Bangala Juma na Diarra hao wanaonekana kwenye picha hapo. Na gazeti lingine gazeti la Majira michezo ambayo inasema Tanzania Queens dimbani leo Ethiopia na Yanga waliendalia dozi Mbeya City. Gazeti la michezo Habari Leo nasema ligi kuu bara 10 bora Afrika. Ni ligi ya 10 bora Afrika imeorodheshwa katika ligi kuu 10 bora Afrika pale. Gazeti la Nipashe michezo nasema Yanga yaitisha Mbeya City FC. Mikwala mikwala ile. Gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema anzeni kuhesabu sasa, penalty ya utata ya iua Tanzania Prison na ASEC wapagawa wapigwa stop na kafu. Big mechi kuna Man United leo na Midblo leo ni Ijumaa, itakuwa ni saa 5 ya usiku. Nabi achekelea tu atoa ya moyoni, Diarra atoa kibabe pale kama kawaida. Pogba naye amerudi tena mzigoni kama kawaida. Wana Man U basi leo ni siku ambao watafanya maajabu. Bana, mimi sina ziada, naitwa Jason Paul. Nasema asante.